Baada ya nguvu kuniishia, kwa jinsi nilivyoambiwa kwamba nilikuwa kama ni mtu ambaye nimepoteza fahamu na wakanibeba wakaniweka ndani. Kipindi niko ndani nasikia sauti za makelele na malumbano za watu wale nje ambao walikuwa wamekaa kikao na lile la mgambo. Nikajitahidi ili nifungue dirisha niangalie, kwa sababu ni nyumba zilikuwa za nyasi. Kipindi ambacho navuta lile lipanzia ili nichungulie nje wanaongelea nini na kuna kitu gani, ghafla nikasikia mlango umesukumizwa kwa nguvu na umefungwa. Kuangalia yule mtu ambaye aliosukumiza ule mlango, nikagundua ni Kidawa. Akanambia, hapo dirishani unafanya nini? Nikamwambia nataka niwasikilize mazungumzo yao. Kidawa akasema, nimekuja kwa kujiiba baada ya kujua yule bibi yuko kule pamoja na wajukuu zake. Yule bibi ndio mkubwa wa kikosi cha wachawi hapa mji huu. Na yule bibi unavyosikia kwamba ni mtengenezaji ndege, ni ndege za wachawi, yeye anauzia nchi tofauti tofauti. Na pale kuna kikao cha nchi tofauti tofauti wamekuja kununua ndege za uchawi kwake. Lakini kuna wengine kawadhulumu, amepewa sadaka za watu na vichwa vya watu ili atengenezee ndege, lakini yeye kazulumu kwamba hajatengenezea zile ndege. Pale ni malumbano. Kwa hiyo wamemwambia arudishe kafara moja. Kwa hiyo kafara moja ni nani? Wakaona ni wewe ndio unatakiwa kutolewa kafara. Kwa hiyo hapo ulipo uko katika mtihani, na kwa wiki inayokuja ndio unatakiwa utolewe kafara. Ina maana hapa utalishwa kila chakula ili unenepe. Na ukishanenepa wewe ndio utatolewa kafara ili yule bibi ajigomboe katika matatizo ambayo alikuwa naye. Kiukweli sikuamini. Nikamuuliza, we Kidawa unasema nini? Ananambia, mimi hicho nilichosema ndicho hicho hicho ambacho nilichokisema. Kama hujanielewa na masikio yako kayaweka vizuri, naomba upate ufahamu huo. Nimekupa huu mzizi, unapolala katika mchago wako usiku utakuamsha huu mzizi, utaangalia kitu gani ambacho kinachoendelea. Alafu kesho nitakuja kisirisiri ili unipe jibu kitu gani ulichokiona, kwa sababu mimi mwenyewe nakatazwa na babu, kwa sababu babu naye wanataka kumtoa kafara, na mimi naye nilitakiwa kutolewa kafara kama wewe, ila wamenishindwa kwa vile na wadudu kichwani. Kwa vile mimi nilikuwa ni mgeni kusikia wadudu, wadudu kweli wanaishi katika kichwa cha mtu. Nikamuuliza, wewe una wadudu gani? Akanambia, yani mimi nina mizimu na majini yako ndani ya kichwani mwangu. Nikamwambia, mbona tena unanijengea hofu na kukuogopa? Hayo majini unaishi naye vipi? Ndio akaniambia, ngoja nikutajie majina yao. Akaanza kunitajia, mmoja anaitwa Kimbunga, mwingine anaitwa Mgambo, mwingine anaitwa Kingalu, mwingine anaitwa Kolelo, mwingine anaitwa Baba Mumba, mwingine anaitwa Kibibi, mwingine anaitwa Kinyamkela. Hiyo ni mizimu ambaye aliyokuwepo na yeye. Mwingine anaitwa Kapelewele Kindamba Kajogola. Hiyo ni mizimu ambaye yeye ndo inamtawala, ndo inamfanyisha mpaka sasa yeye aishi, na ameletwa duniani kwa niaba ya kusaidia tu binadamu. Nikamwambia, hao wote unaishi nao kichwani na unawaona? Anasema mimi siwaoni, bali wakishapanda huyo babu yangu ndo ananitafasiria kwamba hao watu wapo. Nikamwambia, majini je? Hayo majini unayaona? Ananiambia kuna wengine nawaona. Kama nani unamuona? Nikamwambia. Akasema namuona Maimuna, namuona Subiani, namuona Makata, namuona Luani, namuona Darueshi, namuona mimi yupo Sharifu, namuona mimi yuko Jabali, namuona mimi yuko Masai. Haya ndo majini ambayo alikuwa amemtawala yeye katika kichwa chake. Kiukweli nilitaka kujua zaidi na mimi atanisaidia vipi ili nitoke katika hayo matatizo. Akasema kwanza mimi nachokuagiza fanya hicho kwanza. Basi mimi nikakubaliana naye kwa vile mida ilikuwa ishakwenda. Ni mida kama ya saa 12 ya jioni.
Kidawa aliondoka, lakini bado aliniachia msisitizo, fanya kama jinsi nilivyokuambia. Kweli kigizagiza kilipoingia, mimi ndo nikawa wa kwanza kulala. Nikachukua kile kijiti nikakiweka kweli katika mchago wangu na nikakilalia kichwani. Usingizi sijapata mapema, lakini nikajikuta niko sasa kwenye ndoto. Nusu niko mzima, nusu nikawa kama nimelala niko kwenye ndoto. Lakini kitu kinachofanyika nakiona kwa mbali. Yule bibi akaja akafungua mlango na akaingia ndani. Akaja akawa anayumbisha mkono wake katika macho yangu kuhakikisha kwamba nimelala ama sijalala. Moyoni mwangu nasema kama angenigusa ningemfanyia kitu ambacho duniani hakijawahi kufanyiwa mtu. Lakini hiyo naongea ndani ya moyo, lakini ndani ya mwili siwezi kufanya hicho kitu, kwa sababu nikawa bado nina uoga na hofu pia. Yule bibi akarudi paka pembe ya ukuta, akaanza kuongea, mzimu kagone kagone lifungo, mwanamkulu koa sakekunza. Akaimba tena nyimbo nyingine, mzimu kagone kagone lifungo, mwanamkulu koa sakekunza. Akaimba tena nyimbo nyingine, kipalapala lele, kipalapala lele, kweli lelele, chaluma kama mbamba, kipala. Kipindi anaimba hiyo nyimbo anabadilika, kucha zinaanza kutoka. Kipalapala lele, mama lelele, kweli lelele, chaluma kama mbamba. Mgongoni mwake sasa nguo zikaanza kuchanika sasa. Huku akaendelea kuimba kimbalambala lele, na macho yanabadilika, yakaanza kuwa mekundu, akaanza kuwa kama ya simba, na mgongo na manyoya makubwa yakaanza kutoka. Uoga sasa ukaanza. Uoga sasa ukaanza. Nikawa napiga makelele lakini hayatoki. Yule akawa bado anaendelea, kimbalambala lele, kweli lelele, mama lelele, chaluma kama mbamba, kimbalambala lele, kweli lelele, mimi lelele, chaluma kama mbamba. Ni nyimbo za kichawi ama sijui za mizimu, sielewi, lakini nilishika tu neno hilo. Yule bibi mwilini mwake sasa wakaanza kudondoka funza wakubwa, akaanza kutoka mkia, akaanza kujitingisha. Ghafla akawa simba. Macho yake yalikuwa bado yanatizama pale katika kitanda nilipolala. Ee Mungu, naomba nisaidie. Nikawa nasema moyoni mwangu, nisaidie tena kwa mara ya pili. Nikawa nasema, mtima mwana, mtima mwana mkuma ule, naomba uje kunisaidia. Yule simba akawa sasa anakuja kitandani kwangu taratibu, huku akinyata.